Karibu sana Ayo TV, na leo Ayo TV tena once again imepata nafasi ya kuzungumza na moja ya mtu ambaye anafahamika fulani hivi kwenye game ya muziki Bongo Flava, japo si kivile kama mnavyowafahamu wasanii, lakini kwa namna moja ama nyingine amekuwa akihusika nyuma ya baadhi ya wasanii ambao umekuwa ukiwaona. Tunaye meneja wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kama Meneja Maneno, na tulishuhudia tumefanya uzinduzi. Tulishuhudia moja ya wasanii ambao walipatiwa gari na management yake siku ya jana. Yeye alikuwa amehusika kwa namna fulani, japo hatukupata nafasi ya kuzungumza naye. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye, tutafahamu mambo mengi kuhusiana na hiyo lebo ambayo yupo msanii huyo pamoja na vitu vingine. Mzee baba, kwema?
Kwema kabisa ndugu.
Uko vizuri?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeupindua mwaka vizuri.
Sure. So far unasimamia wasanii wangapi kama Meneja Maneno hivi kwa toka mwaka wa 2019 umeanza? Kwanza tuanzie hapo.
Toka mwaka 2019 umeanza, niseme tu kwamba Meneja Maneno ambaye watu walikuwa wamemzoea kwenye kumanage wasanii akarudi kwenye kuimba, sasa amerudi kwenye kumanage mwaka 2019, sio kuimba tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza nikasema nina wasanii wawili.
Okay.
Msanii mmoja ni kutoka kwenye lebo ya IS-BAH Entertainment ambaye ni msanii wa kiume Big Y. Na nadhani kuanzia kesho ngoma yake audio itakuwa iko mtaani na itakuwa kwenye media zote. Na baada ya hapo nadhani wiki inayofuata tutaachia video. Yeah.
Okay.
Lakini pia nina msanii wa kike ambaye kwa sasa hivi siwezi kumuongelea sana, nadhani nafasi itakapofika time yake tutamuongelea pia.
Okay, ni nani labda kwamba ile kwa kumfahamu tu ili baadaye ikifika tumuongelee vizuri zaidi?
Mimi nadhani sio rasmi zaidi.
Watoto wa kike kuna Nandy, kuna Maua Sama, kuna Vanessa, kuna Lulu Diva, kuna wako wengi wanaofanya vizuri. Ni yupi?
Katika hiyo top 4 uliyoitaja hiyo, nadhani kuna mmoja wapo hapo. Lulu Diva ni msanii ambaye natarajia mwaka huu 2019 iwe tishio kwa wasanii wa kike.
Okay.
Yeah, na natarajia afanye vizuri zaidi. Nadhani umetaja hiyo top 4 ya wasanii wanaofanya vizuri wa kike na yeye akiwemo.
Okay.
Yeah.
Na yeye atakuwa kwenye IS-BAH Entertainment ama atakuwa wa pande upi sasa?
Yeye atakuwa na Meneja Maneno. Atakuwa na Meneja Maneno. Itakapofikia hatua kama kuna issue ambayo inahusika IS-BAH, kwa sababu IS-BAH sio kwamba ina manage wasanii tu. IS-BAH inaandaa event. Nadhani ulishawahi kusikia kuna tamasha la Sport Music.
Yes.
Hilo tuliandaa si wenyewe, IS-BAH Entertainment, lakini pia ushawahi kusikia kitu kinaitwa Wakwetu Festival. Lakini pia ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa Cheka Tu. Yeah, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo viko ndani ya IS-BAH Entertainment.
Cheka Tu mnaiandaa nyinyi ama imekuwaje? Kwa sababu inafahamika kama ni show ambayo inamhusisha Coy Mzungu.
Show ni ya Coy Mzungu na inamhusisha kwa asilimia kubwa Coy Mzungu, lakini Coy Mzungu nyuma yake kuna watu ambao wanafanya nao kazi, nadhani ndio IS-BAH Entertainment.
Okay.
Yeah.
Tofauti na hilo, so far IS-BAH inasimamia wasanii wangapi sasa tofauti na wewe?
IS-BAH kwa sasa hivi iko na msanii wa kiume ambaye ni Big Y. Nadhani baada ya hapo IS-BAH ina mpango wa kuwa na wasanii wengi, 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 wengi. Na nadhani target yetu ni kuwa na lebo, kampuni ya lebo nzuri ambayo kama unavyoona kampuni zingine zinafanya vizuri na lebo zingine zinafanya vizuri, na sisi target yetu ni kuwa hapo, na ndio maana ya Meneja Maneno kuwa hapa IS-BAH Entertainment.
Okay.
Yeah.
Tumefika hapa tumeona ofisi nzuri, ni ofisi kubwa ambayo tayari imeshaanza kazi, siku zote inafanya kazi ama ndio inazinduliwa ama imekuwaje?
Hii ofisi kwa sasa hivi naweza nikasema ina mwaka. Imeshaanza kufanya kazi, inafanya kazi, na kuna kazi nyingi pia za kijamii, kuna kazi nyingi ambazo zinahusisha jamii, kuna NGOs nyingi. Kwa hiyo kama kampuni entertainment haijabezi kwenye sehemu moja tu kwamba ina manage msanii basi. Kuna vitu vingi, ndio maana ya kuwa na project nyingi ambazo tunazifanya hapa. Yeah.
Okay. Unawezaje kumanage msanii ambaye yuko ndani ya lebo moja na mwingine hayuko ndani ya hiyo lebo?
Inawezekana kwa sababu kwanza muda ni tofauti wa kufanya promotion, na ni ratiba tu jinsi utakavyoipangilia.
Okay.
Yeah.
Sawa, na wewe tuseme uko chini ya hapa tu ambapo ndio yeye kulimit unaweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye yuko kwenye management nyingine.
Kwa sasa hivi niko chini ya IS-BAH, lakini IS-BAH bado hainilimit kufanya kazi na msanii mwingine kama Meneja Maneno. Kumbuka Meneja Maneno ni brand. Kumbuka Meneja Maneno ameanza muda mrefu kutambulika kimanage wasanii. Kwa hiyo nina nafasi ya kuendelea kusaidia wasanii wengine kama endapo IS-BAH Entertainment itaona ni msanii ambaye wanamhitaji pia, anamuita msanii, wanakaa naye, anasaini makaratasi, basi anakuwa ni msanii halali wa IS-BAH Entertainment. Lakini mimi bado nina uhuru wa kuwa na msanii wangu.
Ulijaribu kufanya mziki, umerudi kusimamia wasanii, mtu atajiuliza umeshindwa kujisimamia wewe, utaweza kusimamia wengine kwenye mziki wao?
Kwanza historia inajieleza. Kwa wasanii wangu nilioanza kufanya nao kazi na mpaka walipofikia, mafanikio yao yanaonekana na wapo wanafanya vizuri kwenye game. Sidhani kama kitakuwa ni kitu kigeni, na wengi zaidi walinitambua meneja maneno au brand yangu ilitambulika kutoka kwenye manager, sio kwenye kuimba. Kwenye kuimba huku niliimba kwa sababu nilipanic kutokana na baadhi ya wasanii unawasaidia, lakini mwisho wa siku no discipline. Ya mwisho wa siku hawarudishi fadhila, mwisho wa siku hawakumbuki umewatoa wapi. Nikapanic, alafu kiangalia nimetumia pesa, muda, nguvu. Kwa hiyo ilinifanya niwaonyeshe kwamba mimi sikuja kwenye mziki kumanage kama nimekurupuka. Nina talent, nina uwezo, nina kipaji. Kwa hiyo ninaweza kuacha kumanage nikaimba. Lakini mwisho wa siku nimegundua watu wengi wana kiu ya kumuona meneja maneno karudi kwenye game, kwa sababu bado kuna nafasi yangu kwenye upande wa management.
Okay.
Bado kuna nafasi yangu. Kutaja ile top 3 ya mameneja Bongo, sidhani kama kuna kwenye namba 3 hapo nitakosekana.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona nafasi yangu bado ipo. Sijaona.
Namba 2 na 1 ni nani unaona?
Of course lazima umtaje Said Fella, lazima. Ni dadi ambaye namheshimu Said Fella, lazima nimuongelee kama role model wangu. Lakini pia kuna mtu anaitwa Babu Tale. Babu Tale ni mtu ambaye lazima nimheshimu pia, namweka kwenye namba 2.
Okay.
Ukiondoa hao namba 3 ni mimi mwenyewe.
Safi sana kwa kujikubali.
Yeah.
Hii ofisi hapa kuna lolote la kushare kuhusiana na hii ofisi ambayo wewe upo sasa hivi?
Kwa hiyo ofisi kwa sasa hivi cha kushare ni kwamba Watanzania wakae mkao wa kula. Kuna mapinduzi yanakuja. Mapinduzi yanakuja hasa kwenye music industry, lakini pia kwenye tuseme tasnia ya entertainment. IS-BAH Entertainment inakuja vizuri. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ni kwamba kuanzia mwezi huu wa kwanza na mwaka 2019 tumejipanga, tunakuja na ndugu yetu hapa anaitwa Big Y na ngoma yake inaachiwa kesho, kuanzia siku ya kesho Ijumaa. Ndugu zangu, kama utakuwa online utaona, kama hautakuwa online utasikiliza redio utatusikia. Na baada ya hapo niseme tu kwa kwamba IS-BAH Entertainment kuna kitu kinaitwa Sport Music kinakuja.